Good morning, coach.
Morning.
How do you find Arusha?
Yeah, very nice. Yeah, it was a nice drive here.
Yeah. Is it your first time?
It's my first time, yes.
Good, welcome. Tell us about tomorrow's game against TRA.
Yes, good morning to everybody. Obviously, another important match, like all matches are very important. We're looking forward to the game. We've prepared well. It's important for us to continue building momentum. It's important for us to keep winning matches so that we can keep in touch with the teams above us. So, it's a good opposition that we're up against. They've come off two good league wins. So, as all games, no game is easy. No opposition is easy. They're a good team, but we're determined to continue to keep improving, to keep growing, to keep playing the way that we want to be playing. So tomorrow will be no different, and looking forward to it, yes.
Good. And now we will have a few questions from media.
Okay, Coach, good morning.
Morning.
Okay, we know that TRA is one of the best team in Tanzania, and also Simba Sports Club is one of the best team in your league. So, how can you tell us preparation for the next game here in Sheikh Amri Abeid in order to get 3 points and to be in the good position in the standing of the NBC Premier League?
Yes, thank you for your question. As you rightly say, they are a good team. The league is very competitive. I found it to be a league that if you don't play to your full potential and you don't play according to the way that you've prepared, it does become difficult. So we've prepared well. I think our preparation has been coming now over 2 months. It's not just 2 days preparation. I think we've started to build a way that we want to play. We're building a way that allows us to be a team that can apply pressure on the opposition and at the same time be difficult to play to putting on a big performance tomorrow. Because if we don't play to our potential, it will become a difficult fixture. So we have to make sure that whatever we've prepared and what we've planned to do, we need to execute.
Another question?
Okay, tell us about your players' fitness and health. All players are fit for the games, or there are some players that can be seen there in the game?
Yeah, basically everybody is fit, ready to play. We still have the suspension of Mwalimu. One of our strikers, Baraka, he a little bit injured his groin against Singida. But we'll see how he comes through today's training session. But besides that, everybody else in good spirits, good health, ready to go.
Thank you, coach, for your time. Na baada ya kupata mawili matatu kutoka kwa mkufunzi ama kocha wa Simba Steve Barker, na sasa tuko naye David Kameta. Karibu sana Arusha.
Asante sana.
Ndio, utaelezea kuhusiana na mchezo na pia utapokea maswali mawili matatu kutoka kwa waandishi.
Sawa, nashukuru. Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji wa Simba Sport Club tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho, na leo jioni tunatarajia kupata section ya mwisho wa mazoezi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo wetu wa kesho.
Okay, David Kameta, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Yeah.
Bwana, hongera sana kwa kufika Arusha salama na tukizungumzia klabu ya Simba kwa sasa ni kama ule ubora ambao mlikuwa nao umerejea, hususan baada ya kufanya sajili katika dirisha dogo.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Sasa kwa mashabiki wa Simba wa jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla, mnawaambia nini kuelekea mchezo huu?
Yeah.
Yawezekana tukaona Simba ikiendelea kufanya vizuri kama ambavyo ilikuwa inafanya.
Yeah. Shukrani kwa swali lako. Kikubwa sisi kama wachezaji tungependa kuwakaribisha mashabiki wetu katika mchezo wetu wa kesho ambao ni mchezo wetu muhimu sana ambao tunahitaji kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunahitaji support yao kwa sababu support yao ni chachu ya matokeo yetu ya kufanya vizuri. Lakini pili, sisi kama wachezaji tunajua mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupambania timu katika kila mchezo, katika kila dakika 90 ambazo mchezaji yoyote anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tuwaombe mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi katika siku ya kesho, waje kushuhudia mchezo bora ambao wachezaji tunaenda kupambania pointi tatu.
Kwema, Mungu anasaidia.
Kwema kabisa. Salama kabisa.
Matokeo mliyopata kwenye mchezo uliopita yanawapa nguvu kiasi gani kuwakabili TRA hapo kesho?
Kwanza tungeshukuru kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa ni ngumu, lakini tumeweza kupata matokeo ya ushindi, lakini hiyo tunasahau kwa sababu tuna mchezo mwingine mgumu tena kesho.
Na ukiangalia TRA ni timu ambayo kwa hivi karibuni imekuwa ni timu nzuri, imefanya sajili bora, ina wachezaji wazuri, kwa hiyo tunatarajia kupata upinzani wa hali ya juu, lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuweza kusikiza mbinu za mwalimu ili kuweza kupata matokeo mazuri katika siku ya kesho.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Thank you.
Thank you, coach.